Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, kama ulikuwa ufahamu basi ni kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba ama wawakilishi pekee katika nchi ya Tanzania katika mashindano makubwa ya kimataifa Simba Sports Club siku ya leo majira ya saa 2 asubuhi kikosi hiko kimeweza kuondoka katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini kwenda kucheza mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Fahamu kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba kinakwenda Africa Kusini kikiwa na mtaji wa bao 1-0, bao ambao walipata katika mchezo wa awali uliochezeka tarehe 17 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine tayari CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez alishatangulia katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuseti maeneo ambayo Simba watakwenda kutulia, na tumeweza kushuhudia mwanamama huyo aliweza kufika mpaka ubalozi wa Tanzania uliopo Africa ya Kusini kwenda kuweka mambo sawa kupitia zile shutuma ambazo ziliweza kutolewa na kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kikosi cha Simba siku ya leo kimeondoka katika ardhi ya Tanzania majira ya saa 2 asubuhi. Kwa upande mwingine kikosi hiko kimeondoka na jumla ya wachezaji 25 na benchi la ufundi. Benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Pablo Franco Martini, kocha msaidizi Suleimani Matola, bila kuwasahau viongozi wengine kama Babra ambaye tayari alishatangulia Afrika ya Kusini. Na wachezaji ambao wameondoka ni wachezaji 25 kama ifuatavyo: makipa watatu Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim, huku kikosi cha timu ya soka ya Simba kikiondoka na mabeki wafuatao: Shomari Salum Kapombe, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Henock Inonga, Joash Acheni Onyango. Bila kusahau kikosi cha Simba kimeondoka na viungo watano: Tadeo Lwanga, Jonasi Mkude, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Larry Bwalya. Na mawinga watano hapa tukienda kumwongelea Yusufu Mhilu, Jimson Mwanuke, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho na Dennis Kibu. Na kikosi cha Simba kimeondoka na washambuliaji watatu: Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Chris Mugalu Mushimba Mugalu. Kwa upande mwingine kikosi hiki cha Simba wachezaji ambao wameweza kuongezeka katika hiki kikosi, tukiendelea kuanzia mchezaji wa kwanza ni mchezaji anayofahamika kwa jina la John Bocco ambaye alikuwa majeruhi, sasa ameweza kupona na kujumuishwa katika squad ambayo imeweza kusafiri kuelekea Africa ya Kusini. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté ambaye alikuwa na kadi tatu za njano na mchezo wa kwanza aliukosa, mara hii katika squad ameweza kusafiri na kikosi. Na Joash Acheni Onyango naye pia ameweza kuongezeka katika squad ya Simba Sports Club. Na wachezaji ambao wameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania ni wachezaji watatu. Hapa tukienda kumwongelea Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha yake ya goti, bila kumsahau mtukutu Bernard Morrison ambaye amefungiwa kuingia Africa ya Kusini kutokana na sababu kwamba alimaliza mkataba na klabu ya soka ya Orlando Pirates msimu wa mwaka 2016-2018, lakini akaendelea kusalia katika nchi ya Africa ya Kusini. Kwa hiyo alipogundulika hivyo, Africa ya Kusini wakaweza kumfungia kuto kuingia Africa Kusini. Na mchezaji mwingine ambaye ameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania ni Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka ambaye kwa upande mwingine ameweza kuachwa kwa sababu mchezaji huyu haruhusiwi kushiriki mashindano haya kwa sababu alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kimeondoka siku ya leo kuelekea Afrika ya Kusini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Na taarifa tumezopata ni kwamba Kaizer Chiefs wako tayari kuwasapoti Simba, kuwapokea kuanzia airport na kwenda kuwasapoti uwanjani. Wameomba uongozi wa Simba uwape jezi ama uwauzie jezi waende kuwasapoti kwa sababu Kaizer Chiefs pamoja na Simba Sports Club wana ushirikiano fulani. Hiko ndicho kilichojiri. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki na kutakia ushindi wa goli ngapi, na kama unaamini Simba itashinda usiache kulike video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.